Wenyeviti wa mitaa pamoja na watendaji katika jiji la Dar es Salaam wameendelea kujikuta wakiwa matatani kupitia mikutano ya hadhara na kutokana na baadhi yao kubainika kuuza viwanja au maeneo ya umma. Hamisi Suleiman anaarifu zaidi.
Hii hapa na muhuri wake upo hapa, atakataa nini?
Katika kata ya Chanika, mtaa wa Zavara, mwenyekiti wa mtaa huo Bichiku Mwakitambi alijikuta mikononi mwa polisi baada ya kutolewa malalamiko katika mkutano wa hadhara na wananchi pamoja na wajumbe wake wakimlalamikia kuuza maeneo ya wazi huku fedha zikidaiwa kutafunwa.
Napenda kuongea kweli na Mwenyezi Mungu anione hapa nilipo kuhusu masuala ya kuuza viwanja. Baadhi ya wajumbe sisi tunatengwa, wapo wajumbe wanaohusika.
Lakini pia nisisitize, mwenyekiti wa serikali ya mtaa kwa mujibu wa sheria ya ardhi namba 4 ya mwaka 1999 haruhusiwi kuuza ardhi yoyote.
Bichiku alikiri kuuza viwanja hivyo, ingawa alipoulizwa kuwa alioshirikisha kamati ya mtaa alishindwa kutoa majibu na hali ilikuwa hivi.
Kwa mkoa nimenunua matofali, simenti, nimenunua na kuomba mwenye mkuu wa mkoa twende ukaangalie.
Wewe una kamati ya ujenzi?
Ninayo.
Kwa nini unanunua wewe badala ya kamati kununua?
Nimekosa tu kusema, lakini watu wanaonunua.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na kuwataka watendaji na wenyeviti wa serikali za mitaa kuwajibika kwa wananchi, lakini pia kujiepusha na vitendo vya ubadhirifu na rushwa na kuwaonya wale wasiobadilika.
Ni aibu sana, na wala mimi singependa kuwaona wenyeviti wa mitaa mnaingia kwenye mikono ya sheria wakati nyinyi mmepewa jukumu la kusimamia sheria. Za hapa mimi sina jinsi wala sina namna nyingine zaidi ya wewe kuchukuliwa na polisi na hatua stahiki zifuatwe.
Katika eneo la Kinyerezi, mwenyekiti wa mtaa huo naye alijikuta matatani na kutiwa mbaroni na polisi baada ya kulalamikiwa kuuza viwanja katika maeneo mbalimbali na kushindwa kujieleza baada ya kutakiwa kujitetea. Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.